Mimi ni Kenan Andrew Mtweve wa kanisa la Anglikana Diocese ya Dar es Salaam, na pia ni archidiki wa Archidikonaria Temeke. Ni padri wa mtaa wa Mtakatifu Bernard Buza, ndipo kituo changu cha kazi napofanyia. Marehemu John Pombe Magufuli, rais wetu wa awamu ya tano, kwa kweli nilipopokea zile taarifa mimi niliumia sana, nilisikitika kwa sababu nami ni kiongozi kwa sehemu yangu, lakini yeye alikuwa ni kiongozi wetu wa kitaifa, akiongoza taifa. Nitamkumbuka sana Magufuli hasa kwa ile spidi yake ya kazi na maamuzi yake aliyokuwa na amua. Hasa alikuwa anajiamini kwa kila jambo analolifanya, alikuwa anajiamini. Lakini pili, ukimsogelea Magufuli kukutana naye ukiwa na shida, shida yako anaitatua pale pale. Na kwa kweli tumeona namna alivyokuwa anashughulika na masuala ya wanyonge. Hii nchi ilikuwa imejifunga funga, yani kama ni kuna kamba fulani ilikuwa imejisokota. Alichokifanya Magufuli ni kusokota ile kamba ambayo ilikuwa imejisokota sokota na kufungua vifungo vilivyojifunga kwenye zile kamba, na vile vifungo ndio matatizo ya Watanzania yalikuwa amejifunga mengi sana. Lakini sauti ya Magufuli aliyokuwa anafanya akiongelea jambo fulani, kama kuna umedhulumiwa haki yako, iwe ni kiwanja, ni wamama wajane, mfanya biashara yote, mtu yoyote mwenye haki, ukikutana na Magufuli, sauti yake atakayoongea mahali pale inakuwa ni sauti inafika Tanzania nzima, na kila mtu mwenye nia mbaya atajirekebisha. Kama kulikuwa na uzembe, utapotea pale pale, utakuwa haupo, kwa sababu kwa mtu mmoja tu anayeongea naye ilikuwa ni dawa kwa Watanzania wote, kwa sababu Watanzania sehemu kubwa matatizo ni kama yanafanana. Kama ni wajane, utakuta matatizo yale yanafanana, wanadhulumiwa haki zao, wakienda mahakamani hawana uwezo wa fedha, tafsiri za mahakama ni Kiingereza. Lakini mheshimiwa alikuwa anafuatilia, mama, shida yako ni nini? Mimi ni mjane, nimedhulumiwa haki yangu, kuna kiwanja, sijui kuna nyumba. Atamwita, haya, mtendaji upo wa mtaa? Nipo. Haya, mkuu wa wilaya njoo, imekuwaje? Sijui nani, sijui fulani njoo, ile cheni yote. Lakini bado atasema huyu mama nataka awe mikono salama, naomba OCD utamlinda huyu mama asipate tatizo lolote, lakini ninyi wasaidizi wangu naomba mchukue ni namba ya simu ya huyu mama kwa mawasiliano zaidi, na tutafuatilia kuona huyu mama anapata haki zake za msingi. Lakini yule mama au yule mtu mwenye shida, Mheshimiwa Rais alikuwa hamwachi mikono mitupu. Kama ana fedha anamwachia, iwe 500,000, 200,000. Kwa mwanakijiji ambaye hana matumaini yoyote ya kupata hata kununua chumvi, anapopata shilingi 200,000, 100,000 kwake zinakuwa ni nyingi sana, amepata faraja. Sasa wale watendaji ambao ni wabovu, wanawadhulumu watu, hawafuatilii haki za watu, wakisikia linalofanyika labda ni Morogoro, limefanyika Dar es Salaam, basi hata aliyoko Singida haki zake anaanza kuzipata. Kwa hiyo sauti ya Magufuli ilienea Tanzania nzima mpaka nchi jirani. Wamejifunza. Watu walimtamani Magufuli hata kama angekuwa na azimwa, angalau aweze kukaa kwenye nchi fulani anyoshe. Niliangalia mimi katika maombolezo, niliangalia wenzetu wa Ghana. Ghana waliomboleza tena, wanazunguka na wao wanalia, ambao Magufuli hajafika Ghana, lakini waliongea Kiswahili na Magufuli muda mwingi alikuwa anaongea Kiswahili. Ghana wanaongea Kiingereza na lugha ya kwao, lakini yale aliyokuwa anafanya walikuwa naguswa mpaka nchi nyingine, tuseme Afrika nzima. Sasa hata Yesu leo tunapohubiri habari za Yesu, Yesu alikuwa anapatikana kipindi kile, anaweza akaenda nchi fulani, akapita katika mji fulani, akakuta watu labda wana shida wakoma, atawaponya. Atafika sehemu fulani akuta kiwete, atamponya. Anamkuta kiziwi, atamponya. Kipofu, atamponya. Leo hii haonekani tena, lakini leo tu anaponya kwa neno. Anasema mimi neno langu tu, yani jina langu, mkilitaja jina langu Yesu litaponya kwa watu waamini. Kwa sababu kwa kipindi hicho basi wote tungefunga safari kwenda Israeli tukamfuata Yesu alipo. Lakini baada ya Yesu kuondoka katika ulimwengu huu, akatuachia kwamba sasa jina langu mtaponya kwa jina langu kwa wanaoamini. Magufuli kwa muda wake mfupi wa miaka 5 na miezi kadhaa kafanya mambo makubwa sana sana. Ni unabii. Yeye ni mwanadamu. Wapo ambao hawakufurahia. Ni kweli, hata kama mimi ningetumbuliwa, Labda nimeachishwa kazi, siwezi kufurahia. Lakini kwa wale waliokuwa wanadhulumiwa, Magufuli kwa kweli tunaendelea kuomboleza na kumwenzi sana. Tutamwenzi kwa yepi? Tutaenzi kwa yale aliyofanya kwa muda mfupi. Ukiangalia maendeleo hasa upande wa miundombinu, mimi kwa mara ya kwanza nimetembea kwenye lami kuelekea kijijini kwetu. Kule kwetu uwezekano wa kuwa na lami ulikuwa haupo kabisa kulingana na milima ilivyo, lakini ile milima imekatwa, barabara imepita vizuri, barabara ya zege, lakini bado kwa mara ya kwanza nimekutana na umeme kijijini kwetu. Yote hiyo ni kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuwa sio mbinafsi. Alikuwa anasema nchi yetu ni tajiri, rasilimali, ina mito, ina maziwa, nchi yetu ni tajiri. Hakuna kiongozi yoyote aliyewahi kuongea jambo kama hili. Mara nyingi sana hata hizi rasilimali, Mwalimu Nyerere hakuamini, kwa alijua rasilimali zipo, lakini kwa sababu wataalamu tulikuwa hatuna, alikuwa na hofu ya Mungu. Pamoja kwamba alikuwa anatumbua, lakini alikuwa na huruma. Kuna watu wengine alikuwa anawarudisha kwamba samahani, utarudi. Alikuwa anarudisha. Mfano mzuri, nilikuwa naangalia marudio leo alipokuwa amepita Njombe, mkoa wa Njombe, kutokana na mauaji ya watoto 7 waliokufa pale katika mazingira ya kutatanisha. Mheshimiwa Rais marehemu alimtumbua au alimfukuza kazi RPC wa mkoa wa Njombe. Lakini baadaye mpaka akauliza kwenye mkutano, OCD yupo? Akasema yupo. Akasema sasa hivi hana kazi, aondoke, simtaki. Akawa ameondoka. Lakini baadaye akaomba wachungaji, hebu tufanye maombi, hii swala la Njombe sijalifurahia sana, hebu tumlilie Mungu. Walipofanya maombi pale, maaskofu wachungaji wakaomba pale. Baadaye Magufuli akasema Roho wa Mungu ameomba nimsamehe OCD yule, mwambie arudi. Ninaamini nimemsamehe. Ona namna alivyokuwa ni mtu ambaye kweli alikuwa mkali, lakini kazi ya Mungu, Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Kwa hiyo alikuwa na hofu ya Mungu, lakini ametuaminisha sana kwamba mambo haya bila Mungu, bila Mungu, ukienda bila Mungu utakuwa unaenda kwa akili zako. Kawajenga Watanzania kumtegemea Mungu. Lakini katika kipindi ambacho ni hata cha magonjwa ya corona, tumeona namna ambao ilikuwa ni hofu, ni janga kubwa sana. Na kwa kweli kama sio Mheshimiwa Rais kutuweka vizuri marehemu, Watanzania tungekuwa wahanga sana. Kwa hiyo aliogopa sana kwamba nikiwatia hofu sana hawa watu watashindwa kufanya kazi, watakufa. Kwa hiyo akatuambia, jamani, hebu tuwe tunaomba. Magonjwa ndio yapo, lakini haya magonjwa sio ya leo. Magonjwa yalikuwepo toka siku nyingi, yalikuwepo hata na hili nalo linapita. Watu Tanzania tukaishi vizuri. Anakuja kwenda barakoa, barakoa zinatoka nje, zilizo nyingi zipo na zinauzwa kwa bei ndogo, shilingi 2000, elfu ngapi. Kwa hiyo mtu unaweza ukabadilisha barakoa hata mara 3 kwa siku. Lakini akasema hata hizi barakoa tusiwe na imani nazo, hatujui zinatoka wapi, zinatengenezwa vipi. Watu wageni hawatupendi, sio kwamba tuna maadui ambao hawataki mema. Kwa hiyo kama ni barakoa tushone za kwetu, tufanye hivi. Maelekezo anaongoza kiongozi. Mfalme wa Ninawi, Yona wakati anapita pale Ninawi, alihubiri habari za watu kwamba jamani, acheni dhambi. Ninawi baada ya siku 40 msipotubu Ninawi inaweza ikaangamia. Lakini mfalme wa Ninawi alisikia na yeye akasema, jamani, naungana na Yona. Sasa swala la kufunga hakusema Yona. Swala la kufunga ilikuwa ni amri ya mfalme wa Ninawi. Swala la kujipaka majivu, ya kukaa kwenye majivu, ilikuwa ni mfalme wa Ninawi. Swala la kufunga siku 40 ni swala la mfalme wa Ninawi. Na anasema tuone kama Mungu atagairi. Anawapenda watu wake, na mfalme wa Ninawi aliwapenda watu wake kwa sababu wale ndio waliompigia kura wakamweka pale, ni watu wake anawapenda. Kwa nini wafe? Hebu tujaribu, hebu tumsikilize sauti ya Mungu. Na watu wa Ninawi walikuwa wapagani. Hata kule kufunga walifunga kipagani, lakini Mungu alisikia. Mimi nilishangaa kwa mara ya kwanza, nilikuwa naelekea Mwenge. Nimepita na gari, wakati naingia pale nikasema hivi napanda kule juu, akasema bwana, hii ndio barabara yenyewe. Sasa wakati napanda kule juu nikawa na hofu, je, kuna kusimama tena pale juu pale kileleni? Nikakuta barabara naiona Mwenge. Kwa hiyo nilinyoka moja kwa moja, wala sikukutana na kikwazo chochote. Lakini hapa katikati chini tena kuna magari yanaelekea Ubungo.
Chini kabisa kuna round about, magari yanazunguka kwa utaratibu. Mimi kwa kweli kwa masuala ya haya madaraja aliyoyatengeneza, miundombinu ya madaraja, kwa kweli Mungu amemjalia sana.
Miundombinu ya madaraja.
Na ni mazingira ametumia nguvu sana. Ametumia nguvu. Bila hivyo watu walianza kulalamika hata kupanua hizo barabara za kwenda Kimara na Mbezi mpaka kwenda Kibaha. Watu walalamika, ona nufai, lakini tumeona manufaa sasa hivi. Sasa hivi hakuna foleni. Lakini tuangalie lingine hata kuhamia Dodoma. Kuhamia Dodoma ilikuwa kama ni kitendawili. Hata mimi wakati nasema twendeni Dodoma, twendeni Dodoma, nikasema bwana labda Dodoma kweli itawezekana kweli. Lakini leo Dodoma watu wamehamia Dodoma, na kwa mara ya kwanza Dodoma mvua zinanyesha. Mvua zinanyesha mpaka watu wa pale wanakereka. Ni namna gani ukiona unasema inanyesha mvua, neema zipo na baraka zipo. Ni namna gani watu walipanga toka mwaka 73 tuwe na makao makuu. Leo wanapopeleka kule makao makuu yanakuwa pale na watu wako pale, shughuli zinafanyika Dodoma. Mungu analeta neema kubwa ya mvua. Na hilo nimeona limewezekana kwa miaka miwili. Lakini kwenye miundombinu ya shule, mimi kwa kweli wakati anasema shule bure, nikawa nawaza hii shule bure itakuwaje? Nawaza, lakini Mheshimiwa Rais kila mwezi anajua anapeleka kiasi gani kwa ajili ya fedha kwa ajili ya elimu. Haachi, anapeleka fedha kwenye mashule ya sekondari, shule za misingi, anapeleka fedha zinazotokana na kodi. Na watoto wanasoma mpaka mahali pa kuwaweka hamna. Anashughulikia majengo. Kuja upande wa afya tumeshuhudia hapo Buza hapo. Buza tulikuwa na kazahanati kadogo sana pale, fika hapo Buza. Lakini ile hospitali kubwa ile imejengwa kwa muda mfupi sana. Leo tuna jengo kubwa sana. Mama wajawazito wanaingia pale. Tulikuwa tunategemea hospitali ya Malawi hapa. Lakini sasa hivi eneo hili la Buza peke yake lina hospitali za kutosha. Ukienda Makangalawe hapa kuna hospitali ya serikali, Buza hospitali ya serikali, ukienda kule Sigara kuna hospitali ya serikali na madaktari wapo na mapokezi. Ukienda kumuona daktari unapokelewa vizuri sana. Unasikilizwa vizuri, madaktari wapo. Lakini kitu kingine ameleta uthamani wa kazi. Ujue zamani kama unafanya kazi serikalini unaonekana kama umebugi. Kama umepotea hivi. Lakini leo alipobana ajira, kubana ajira ni kufanya uthamani wa kile kitu. Leo hii shule za msingi wanafundisha mpaka watu wamaliza chuo kikuu. Na anapoingia darasani anatoa material ya uhakika. Anapoajiri daktari, anaajiri daktari wa kweli. Leo shule za misingi sasa hivi zina walimu wazuri, wanafunzi wanapata elimu ya uhakika ambayo tuliipoteza kwa miaka mingi sana. Lakini kama kungekuwa na ajira tu, na ajiri walimu, ajiri tu, tungeweza kuajiri watu, elimu isingekuwa na thamani. Lakini mtu anasota, unapoambiwa sasa wewe unakwenda kuwa mwalimu mkuu Katavi, unashukuru umesota, kazi hamna, utaishi mle kazi. Kwa hiyo wakati mwingine vitu hivi tunaviona havina thamani kwa sababu vipo sana, lakini vinapokuwa vinaadimika vinaleta uthamani sana. Kitu kikubwa, tusipuuze, yani tusiwe na tabia ya kupuuza wala kuangalia madhaifu. Yeye alikuwa ni wanadamu, kwa sababu kumwenzi ni vile vitu alivyokuwa ameviweka. Kama ni elimu bure, basi tuiboreshe. Kama ni masuala ya miundombinu, tuboreshe. Kama alikuwa anatetea ile hali ya tulishazoea, rais anapofika kwenye mkutano lazima kuna jambo lolote lenye maumivu linatatuliwa. Kwa hiyo nadhani tumwenzi kwa hivyo, yani isiwe kimya kwamba kufanya chochote kabisa, kwa sababu unajua unafika kipindi tukaponda kila jambo, tukaponda kuponda jambo kwa sababu unajua kabisa yeye haya yote alikuwa ni mafunuo ambayo Mungu aliweza kumpa, ambayo tulikuwa tumeyamisi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kumwenzi ni kuzidi kwanza kumwombea na mchango aliotoa tusiupuuze. Sasa hivi mitandao inaandika sana. Mtu anaweza kaandika kitu cha ajabu ajabu tu, baadaye ukaona kumbe tu alikuwa anafanya vitu vya ajabu eh. Ndio tatizo ni hilo. Yaani hatubaki kwa sababu hata Mwalimu Nyerere si wote wanaosema kwamba alifanya mambo mazuri. Wapo watu wengine unamlaumu kabisa, kutaja Nyerere watu wanaumia, ndio unatajia nini hicho? Itafika kipindi hata huyu itafika watu nao watasema. Lakini mimi binafsi kama kiongozi nasema tuendelee kumwenzi kwa sababu hakuna ambaye yuko kamili. Hata Libya, Gaddafi alidhani anafanya vizuri kuwafurahisha wa Libya, lakini baadaye wakaingia mabeberu pale, Gaddafi kaondoka. Kwa hiyo hata sisi kinachotakiwa tuthamini sana chetu. Marehemu Magufuli alikuwa ni wetu, amezaliwa Tanzania, alikuwa ni Mtanzania anayependa Tanzania. Tumuenzi kwa kumwombea na kusema yale aliyofanya kwa kipindi cha miaka 5 ni Mungu alimpangia hivi. Mimi kwanza nishukuru sana kwa Mama Samia kukubali kufanya kazi na Magufuli kwa muda wote wa miaka 5.
Na kukubali kuingia kipindi cha pili tena kuelekea miaka 10. Najua kabisa kuna mambo mengi ameyavumilia, kwa sababu najua kama yeye mwenyewe alikuwa anasema bwana, kuna kupigwa simu usiku, unaweza ukaulizwa bwana, upande wako vipi, sielewi. Yule mama alikuwa anavumilia, alikuwa mvumilivu sana. Sasa kwa vile alifanya kazi na mtu mwenye spidi kama ile, basi swala kubwa yeye angalie ile malengo alikuwa amepanga pamoja waweze kufika kule. Na kizuri zaidi yeye kama ataboresha, aboreshe sana sana kuifuatilia miradi hii, miradi ambayo ilishaanzishwa, yawe ni mashule, liwe lile bwawa la Mwalimu Nyerere lisiishie pale pale, hizi reli hizi za umeme ambazo zilikuwa zimepangwa basi zifuatiliwe. Na nimefurahi kwamba sasa ameanza kuweka kikao, pamoja kwamba tunaendelea na maombolezo, lakini tutaomboleza, lakini bado ameingia ofisini anafanya kazi na bado ameshagundua kwamba kuna shida zipo. Kwamba sasa maana mtu anaweza kusema huyu ni mwanamke tu. Mama naye mtoto ukifanya makosa mama anaweza kutemea mate, hata kama hana uwezo wa kukupiga anaweza kukutemea mate. Mate nayo ni dawa ukitemewa na mama. Aendelee kuwajali wanyonge, na wanyonge nao wasijiendekeze sana. Unajua kwa sababu ukishaona huyu ni mwanamke basi unakuta wanawake nao ndio basi tumempata mwenzetu. Hapana, wamsaidie, tumsaidie kwa kumwombea. Yaani tusijibweteke sana kwa sababu rais ameshakuwa ni mwanamke basi wa mama ndio kabisa, ikawa ndio hata heshima nyumbani hakuna. Hapana, Mama Samia tumemwona na mume na alishaongea kabisa kwamba bwana, mimi mwenzenu na majukumu huko nyumbani, nitakuwa nipike, nisimame kama mwanamke. Na kwa hiyo misimamo yake aendelee kusimama vile vile, lakini ajiepushe. Wapo watu ambao wataleta mabaya, watasema fulani alikuwa anafanya hivi, fulani alikuwa hakupendi na nini. Hiyo nadhani akiliangalia hilo hata kana mtu. Wale watu waliofanya nao kazi pamoja waendelee. Kama kuna kuonyana, basi kuna watu unamfinya pembeni kidogo, maana hebu ongeza spidi kidogo. Inawezekana sio asiwe kama Magufuli. Yeye kama na hekima nyingine aitumie. Unaweza kutumia mwenzako, kumbe ilikuwa ya yule. Lakini wewe kama una uwezo wa kumuita mtu pembeni kumwambia bwana sikiliza, huu mwendo sio wenyewe. Huu mwendo sio wenyewe. Magufuli ndio alikuwa hivyo, alikuwa ni mtu wa moja kwa moja. Lakini wewe kama ana uwezo wa kukuita pembeni akakuonya, basi hekima yake baki vile vile kama Watanzania.
Kwa majina naitwa Masudi au Mchina wa Kariakoo, muuza viatu maarufu vya kina mama. Kiatu cha 6,000, 7,000, 8,000 unapata kwa 3,500. Hapa kwetu kiatu cha 7,000, kiatu kama hichi kinauzwa 5,000, kiatu kama hichi kinauzwa 6,000, lakini sisi tunatoa promotion. Kwa kiatu cha 7,000 tunauza 3,500, kiatu cha 8,000 tunauza 3,500. Tunawakaribisha Watanzania, tunawakaribisha wananchi wote. Tunapatikana Kongo na Muhonda. Kongo na Muhonda au wanaita Kongo na Muhonda opposite na gorofa la au maeneo ya DDC. Tunakukaribisha hapa. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutumia namba ya simu 0659 500 927, 0659 500 927. Hapa kwa Mchina wa Kariakoo au machinga namba 1 Tanzania, muuza viatu maarufu vya kina mama. Tunatoa promotion. Maana promotion mama, kiatu cha 6,000, 7,000, 8,000 unapata kwa 3,500. Akina mama, akina dada tunawakaribisha sana Watanzania wote waje kuangalia viatu, waje kuona viatu, waje wachague viatu. Hapa ndipo tunauza viatu Kariakoo mzima. Hakuna sehemu kama hii. Ukija tu ukamuuliza machinga yote kwa Mchina wa Kariakoo wapi anapatikana, ni hapa.